Hayo yameelezwa na katibu wa Jumuiya ya Amani Land Rashid Amani Omar wakati alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari mara baada ya kukabidhi sadaka hiyo kwa wananchi wa shehia za Jumbi Mkorogo, wilaya ya Magharibi B Unguja. Amesema jumuiya yao imeamua kutoa sadaka hiyo kwa lengo la kuwasaidia watu wenye mahitaji maalumu ikiwemo mayatima ili iweze kuwasaidia kwa ajili ya iftar katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aidha, katibu huyo ametumia wasaa huo kuwasihi watu wenye uwezo kujitokeza kutoa sadaka zao ili kuwasaidia familia zenye mahitaji kujikwamua na hali ngumu za kimaisha kwa kutegemea ujira mkubwa kutoka kwa Mola wao mtukufu.
Kifurushi cha futari kwa familia zilizokuwa na uwezo wa chini kidogo, kwa lengo na madhumuni ya kurahisishia swala zima la upatikanaji wa futari. Lengo ni kusaidia jamii kuwapunguzia ukali ule wa maisha. Swala la kusaidia watu wanaishi katika mazingira magumu, hususan tunazungumzia wanawake wazee na wanaume wazee, tunazungumzia wajane, tunazungumzia na familia mayatima na wale wanaishi katika mazingira magumu.
Nao wananchi waliopatiwa msaada huo hawakusita kutoa shukrani zao za dhati kwa jumuiya hiyo kwa kuwapatia msaada huo, huku wakizitaka jumuiya nyingine kujitokeza kutoa misaada kama hiyo kwa watu wenye mahitaji.
Ambao wana uwezo, nahisi wajitahidi sana kuangalia familia hasa za vijijini kama huku kwetu na sehemu nyingine, wende wakati wawe wanatoa sadaka kama hizi na sadaka nyingine, kwa sababu hali ya maisha, kuna watu wako hali za chini sana, wanahitaji misaada mbalimbali, si misaada ya chakula tu, hata misaada ya kusaidiwa kuhusu habari ya kujenga misikiti ya madrasa na hali nyingine mbalimbali. Kuna watu hali ya chini, hata wagonjwa, kuna wagonjwa wengi katika vijiji, mna wagonjwa wengi, hali zao ziko duni, wanahitaji misaada. Kwa hivyo ninahisi wale ambao wana uwezo basi watembelee kutoka kwenye mashamba, wasikae mjini tu.
Mwenyezi Mungu awazindue na wao waje tupate msaada, tusaidie kama hivi, kama si wanyonge.
Pia naombea dua wote, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, wazidi kutuongoa wananchi, watu wote katika unyonge.
Taasisi ya Amani Land ni taasisi isiyo ya kiserikali inayojikita kusaidia jamii ili kutatua baadhi ya changamoto zinazowakabili ambazo serikali kuu hazijazifikia, ambapo katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani inatarajia kutoa sadaka ya iftari kwa zaidi ya familia 500 zenye mahitaji maalumu nchini. Lela Hamisi, Island TV.